Kwa nyumba.
Amekuja kuniombea. Milele daima. Karibu.
Hodi hapa kwa kondoo.
Karibu.
Yende mbele injili yo.
Iende mbele.
Yende mbele.
Iende mbele. Karibuni.
Iende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele.
Ndio maana na tunasema iende mbele.
Karibu, karibu pastor.
Ndio maana tunasema iende mbele injili yo.
Ndio maana tunasema iende mbele. Karibuni. Iende mbele.
Iende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele.
Ndio maana,
Ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana
Ndio maana tunasema iende mbele.
anaponya Yesu.
Anaponya.
Kondoo, kondoo. Sasa vile maandiko yanasema, ningependa kwanza muweze kutulia chini kondoo. Leo kama venye mnaona tumekuja kutembelea kondoo mwenzetu, si ndio?
Kuja.
Yes, yes, Pastor.
Na kama vile mnajua bwana yake alisafiri, si ndio?
Yes.
Na vile bwana yake alisafiri, tunataka kondoo aweze kutuambia, atupatie tu at least atukaribishe kwa nyumba, si ndio?
Yes.
Yes.
Isikuwe ni ule mchungaji, ule mchungaji alienda kwa ule mama akageuka akakuwa mwenye nyumba kwa sababu bwana yake hayuko. Sasa tunataka tu kondoo mwenyewe ituelezee tu imetukaribisha vitu kama hizo, si ndio?
Yeah.
Dada mwenye nyumba, karibu.
Yes.
Praise God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe milele na milele.
Nawashukuru kwa kuja kunitembelea. Mfilm mko nyumbani.
Asante.
Asante.
Karibuni tena na tena.
Asante.
Amen.
Sasa hii ushirika yetu ningependa tusome maandiko ndio tufungue ushirika, si ndio?
Yes.
Yes.
Tusome maandiko ndio tukue free. Hata watu wanasema kila mahali penye Mungu wako kuna mambo mazuri, si ndio?
Wakusanyapo wawili. Yeah.
Na pale pale penye Mungu na pale penye mnakusanyika
Yes, yes.
Penye wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno,
wawili ama watatu.
Mungu ako
Mungu ako katikati
Bas,
katikati yao.
yao.
huyu dada amenena sasa.
Eh.
Sasa tasoma katika kitabu cha Job, mlango ni wa 25 na dirisha ni 50.
Eh. Yes.
Inasema hivi:
Yes.
usifadhaike. Usifanye nini?
Nisifadhaike.
Usifadhaike.
Usifadhaike dada, kwa sababu mume wako hayuko.
Yes.
Ingala mchungaji wa Mungu amekuja hapa mahali ya leo. Mchungaji wa Mungu amefanya nini?
Amekuja hapa.
Amekuja hapa.
Amekuja hapa mahali ya leo.
Yes.
Najua shida zako zote zitatatuliwa.
Amen.
Amen.
Ingawa mapepo yanakusumbua usiku na mchana,
Hey.
Amen.
lakini mchungaji wa Mungu, ile maombi itafanyika hapo usiku wa leo.
Yes. Oh yes.
Mchungaji wa Mungu, najua kila kitu kitatendeka.
Amen.
Amen.
Dada, naomba muweze kufeel free. Lakini sasa tukimaliza, mimi na huyu dada tunataka tufanye maombi ya kufunga
Yes. Hey.
Yes.
usiku wa leo katika nyumba hii.
Amen.
Pastor.
Amen.
Na mnajua kama pastor ndiye yako na hiyo nguvu ya kufanya maombi.
Amen.
Sasa nyinyi nitawaruhusu tu hata muone huyu dada, nitawaruhusu tu hata muondoke tu
Yes.
Hapana, hapana, hapana pastor.
muende saa hii.
Juzi ulibaki kwa ule dada mwingine.
Hiyo ni roho ya Mungu anafanya kazi.
Sasa leo pia juu huyu bwana yake hayuko unataka kubaki hapa.
Kwani
Neema ni neema tu ya maombi.
Hakuna neema. Huyu pastor siku hizi, mimi ni mzee wa kanisa. Huyu pastor ameanza mambo mabaya.
Huyu ni pasta wangu.
Ni wako ndio, lakini wewe umemjua kama mimi nimemjua zaidi.
ndugu,
Juzi tumetembea na yeye, tukaenda kwa dada Mary.
Eh.
Bwana yake alienda ng'ambo.
Eh.
Tena tukamwacha hivyo.
Kai, pastor.
Saa hii saa anasema unabaki hapa na bwana yako hayuko.
Na wewe unakubali?
Pastor, ndio maana unaona hii mambo nimekataa. Pastor nakwambia hiyo njia umeanza kuenda sio mzuri.
Nisikiza mama.
Mimi naamini pasta anabaki
Hiyo ni njia ya Mungu kweli?
Hiyo njia pastor umeanza kuingia sio mzuri na utaangusha kanisa.
kuomba.
Utaangusha kanisa na utaangusha nyumba za watu.
Tuseme wewe unafuatilia mambo yangu, si ndio?
Si ndio? Wewe tunatembea na wewe. Tunatembea na wewe pastor.
Ah, pastor.
Ndugu, acha nikusomee
Pastor,
Pastor, mtu wa Mungu.
maandiko.
hapana, kama ni hivyo wewe mambo yako kuanzia leo.
Mtu wa Mungu, hiyo ni maombi gani mnabaki na yeye?
Dada, usisikize hawa.
Maombi gani mnafanya usiku? Na
Yeah.
Si maandiko yenyewe inakubali kukesha na kuomba.
kukesha na kuomba ni vizuri, lakini unaomba kanisani na mahali watu wako wengi.
Mnabaki wawili kanisani
Saa hii hapa kwa nyumba mko wawili.
na bwana
Bwana
Kazi ya
yako.
yako hayuko.
mchungaji ni kushikilia kondoo.
Mimi hiyo wenzangu mi nimejitoa hapo.
Hapana, hebu tuende. Hapana. Hata mimi nakwambia.
Pasa, lakini
Tokeni muende.
Wewe hutaki Usiende
ujue
Hapana.
hivyo.
wacha tuende.
Nyinyi ni washirika wenzangu.
We baki na pastor, mfanye maombi
Hapana. Wewe baki na pastor.
Acha waende, acha waende.
Hii ni maombi gani?
na mkeshe.
Acha waende.
Hii ni
Sawa dada?
Sawa.
maombi gani haki?
Acha waende. Kwani ndugu wewe umeanza kunichunguza sana wewe. Acha waende.
Pasta, hapana. Hiyo si maombi wewe.
Acha waende.
Kwa herini.
Tokeni muende. Sasa dada, mimi nakwambia cha washenzi waende. Kama ambavyo maandiko yanasema, nabii wa Mungu anakatalika kwake.
Kwao anakataliwa na watu wake wenyewe. Umeona kile huyu ndugu ananifanyia?
Yeah.
Umeona kile hao mama kanisa wananifanyia? Kwani hawaamini ule upako mimi niko nao?
Hawaamini, wao wanatumiwa tu na mwili.
Mimi niko na upako, nimeitwa na Mungu. Nimeambiwa enda kwa yule dada. Enda kwa yule dada, nenda kamuombee. Mume wake hayuko.
Nakuamini, nakuamini pastor.
Sasa hao wanasema nini hao?
Hao wanaongozwa na mwili.
Dada nakwambia, wacha roho wa Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Ulisema mume wako alienda?
Ameitwa kazi nje.
Sasa dada, si unajua venye mimi huwa nakupenda, acha waende. Si unajua tu venye mimi na wewe huwa tunakuwa. Sasa hii koti yangu nitafutie mahali utanianikia. Acha waende. Hawa wanajifanya hapa wanajua, hawajui ile mapenzi, hawajui penye sisi tumetoana na wewe.
Wacha waende.
Mpaka leo nimevaa shati mbili kwa sababu ile joto utanipatia leo. Nimeamua kuvaa t-shirt mbili. Acha hawa waende. Hawa watu ni washenzi kabisa hao.
Hao.
Sasa wanakuja hapa kutusumbua, sijui hebu nitafutie alafu
Na wewe ungekuja peke yako, ulikuja nao kwa sababu gani?
acha waende, alafu niweke maji ya kuoga. Niweke maji ya kuoga dada.
Sawa sawa.
Acha before uweke maji, kuja tu kae hapa kwanza dada. Tupange tu hata huu mwema wako, huyu mtu hata hakufai, hata sijui mlitoana wapi naye.
Lakini nimezaa na yeye, niko na watoto na yeye.
Ah, watoto haina shida. Mimi ni nabii wa Mungu. Hata Yesu alisema wacha watoto wadogo waje kwangu. Sasa mimi ukiwa na mimi najua mambo yote itakuwa sawa.
Nakuamini pastor.
Sasa dada, mimi nakwambia ile mapenzi mimi ile design nimekupenda. Hata ndugu aseme nini, siwezi kuacha. Siwezi kuacha kabisa. Hata ndugu aseme nini, siwezi kuacha. Nakwambia dada, bora mimi na wewe mara ya kwanza venye ulinikubali. Hata Roho wa Mungu anasema ingawa kama ulimwendea akakukubali, mchukue.
Eh. Eh. Amen.
Roho wa Mungu alinijia ndotoni akaniambia yule dada amekukubali.
Amen.
Hata before mimi nianze kukukatia, nikaona yule dada amekukubali. Chukua huyo, chukua huyo dada.
Amen.
Nimeenda milimani, nimekesha, nimefunga, nimenini.
Eh.
Ndio kama hata nimedanganya au nataka kukesha.
Ndio huyo Mungu amekuitika pastor.
Roho wa Mungu
Ngoja, ngoja kidogo. Nini inaendelea?
nakwambia dada,
Mchungaji.
Mama nani? Hii ni nini?
Eh. Maombi.
Macho yangu inanidanganya.
wacha Roho wa Mungu afanye kazi yake dada.
Amen.
Roho gani?
Roho.
Roho, shuka, roho.
Roho gani ukiwa hivi?
Huyu ni pastor amekuja maombi.
Pastor mgani afangi nguo?
Ameomba akasweat.
Kijana, kaa chini. Pastor mgani?
Huyu ni pastor sio kijana. Usitulete laana tafadhali.
Si ulisema ameenda ng'ambo. Huyu ni nani?
Ni hata sijui amerudi aje.
Pastor mgani? Amekuja kufanya nini hapa?
Maombi amekuja kukesha, amekesha hapa akiomba pastor.
Amekesha akiomba bila nguo.
Amesweat ndio maana ametoa. Amesweat.
Angalia chini.
Aongelee chini.
Pastor, we, inafaa we utaenda kwenu.
Roho wa Mungu tenda kazi yako.
We pastor, chini.
Sasa huyu ni mchungaji, huyu ni pastor.
Wacha Roho wa Mungu afanye kazi yake.
Nyinyi ndio wale mapasta mnapinga manini? Mapomba za watu.
Huyu ni pastor.
Dada, si ulisema
Pastor,
unajua mimi kenye sitaki ni nikuje kwa kondoo alafu huyu nani?
pastor mgani? Na wewe kaa huko chini. Kaa chini na pastor.
Huyu nani?
Huyu ni pastor tu. Alikuwa tu amekuja kuomba.
Kuanzia leo, umenisikiza? Kuanzia leo mbele ya hawa watoto wangu nisiwahi kupata ukikanyanga hii kanisa. Umesikia?
Nitakaa aje bila kanisa? Mimi nimezaliwa na nimelelewa kiroho.
Pastor, nyamaza chini. Hata usiongee, pastor usiongee.
Huyu
Umesikia? Usiongee. Funga hiyo mdomo yako. Kuanzia leo. Kuanzia leo kaa hapa kwa nyumba. Mungu ako hapa kwa nyumba.
Kanisa ni sehemu.
Utaabudia hapa kwa nyumba. Umesikia?
Mungu ako wapi?
Na hii ni nini? Nguo ni ya nini kwa hapo?
unaita koti yangu nini? Hii nguo mimi niliimport.
Hiyo ni nguo ya pastor.
Unaniambia
Wewe pastor, naweza kunyonga. Umesikia?
Isifike hapo.
I can even kill you.
nini?
Huyu ni mchungaji.
Nyamaza pastor. Mchungaji nini? Amekuja kukuchunga hapa kwa nyumba.
Si ni pastor. Amekuja kuniombea.
Nimekuambia wewe nilikutoa kwenu, alafu unaambia pastor, pastor, mchungaji.
Sasa amekuja kuomba. Si anakujanga hata ukiwa.
Shut up. Hii nguo ni ya nani?
Ya pastor.
Toa.
Nivae.
Toa hapo juu.
Nivae.
Mama nani?
Natoa.
Pastor. Eh? Shika. Toka. Enda kabisa. Na wewe kaa hapa kwa nyumba. Nisiwahi nyamaza baba. Nisiwahi kupata ukienda kanisa. Umesikia? Ukae uabudie hapa kwa nyumba. Umesikia?
Kanisa mpaka niende.
We, utaenda kwenu.
Kanisa mpaka niende. Si niende kwetu.
Utaenda kwenu.
Hata kwetu nilikuwa bado na uchungu kwa kanisa.
Utaenda kwenu. Fanya hivi, utachagua kanisa na pasta wako ama uende kwenu. Lakini hapa kwangu si.
Nitaenda kwetu.
Umesikia?
Sawa.
Umechagua gani?
Niende kwetu. Niachane na kanisa. Nipe watoto wangu.
Kwenda. Tafuta pasta.
Twende, twende mama.
Tafuta pasta.
Kwani hapa kwako kuna nini?
Hao mapasta wanavunjanga masaa watu. Bibi wako wengi, nitatafuta wengine.